Siku nyingine, siku ya Alhamis, karibu mtazamaji wetu wa kipindi cha lesoni juma hili, tukiwa tunakaribia kabisa miisho ya juma hili. Kichwa cha somo kama ambavyo nilikwisha kukuachia nacho jana kinasema Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Basi na tuombe kuanza somo hili. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako, tunakwenda kujifunza maandiko yako, tufundishe yaliyo sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Katika eneo la mwanzo kabisa mwandishi anatupatia fungu na kutuuliza swali linalofuata hapa, Waebrania 10:9 hadi 14. Brian, tusome hilo fungu. Waebrania 10:9 hadi 14.
Nasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada au na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Asante ndugu Brent. Katika Waebrania 10:9 hadi 14 mwandishi anatuuliza, je, kifungu hiki kinadhihirisha tofauti gani kati ya huduma ya kuhani katika patakatifu pa duniani na huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni? Nadhani fungu linajieleza sana. Ndugu Julius, karibu tuambie.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza neno la Mungu lipo limenyoka sana. Linasema kwamba makuhani walitoa dhabihu kila siku mara kwa mara, dhabihu nyingi, lakini Kristo alikuja mara moja tu, na kwa kutoa mwili wake basi hiyo dhabihu inatosha kwa milele. Si tu hivyo, kwa dhabihu hiyo, labda nisome fungu moja hapo katika sura ya 9 aya 28 inasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Yaani alipotoa hiyo dhabihu mara moja kwa ajili yako na yangu mwenye dhambi, basi atakuja tena mara ya pili kwa ajili ya wokovu, sio kwa ajili tena ya kushughulika na dhambi, bali kwa ajili ya wokovu.
Yeah, asante sana Boniface.
Naam.
Unaweza ukatuambia nini katika siku ya Alhamis, Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Tumeanza na kuona tofauti kuu iliyokuwa katika kuhani aliyepita wa patakatifu hekalu la duniani na patakatifu patakatifu mbinguni. Unaweza ukatuambia nini katika siku ya Alhamis?
Asante. Siku ya Alhamisi tunapata picha mpya tena katika patakatifu ambapo Yesu anakuwa mwombezi wetu. Kwamba Yesu alipokufa msalabani hakuishia tu pale katika mpango wa ukombozi, kwamba eti tu kufa pale basi amemaliza. Tukirejelea kwenye huduma patakatifu ilivyofanyika, kuhani akiongoza yule mtu ambaye ametenda dhambi alimchinja yule mnyama, lakini haikuishia pale, damu ilichukuliwa na akaenda nayo wapi? Patakatifu. Patakatifu pa kwanza, lakini pia kuna huduma inaendelea mpaka patakatifu pa pili. Kwa hiyo kule anaenda kufanya nini? Kuomba kwa ajili ya yule mzambi. Kadhalika Yesu alipokufa pale alikuwa kama mwana kondoo, lakini anapokuja mbinguni anasimama tena kama kuhani, mwombezi wetu. Kwa hiyo picha tunayopata ni nini? Kwamba kwanza kafara ya Yesu kwa ajili ya wanadamu ilitosha kabisa kulipa gharama ya dhambi zetu. Maana hawa makuhani walikuwa wanatoa ni endelevu, kila ukija, sio kwamba mimi nilikuja wiki iliyopita ile haihusiani tena. Kila mtu akija amefanya dhambi inabidi itolewe kafara. Kila mwaka kafara zilikuwa zinatolewa, lakini Yesu mara moja tu kafara yake imetosha kuwatakasa. Tena anasema kwenye Waebrania 10 mstari wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Asante.
Yeah, asante sana ndugu Boniface. Ametupatia kazi nyingine ya muhimu ambayo kuhani huyu anaifanya ya kutuombea. Katika siku ya jana ya Jumatano Tuliona tu part ndogo ikiwa ni patakatifu. Habari njema ni kwamba tunapata uhakikisho wa msamaha wa dhambi zetu, lakini leo tunaendelea kuona mwendelezo wa habari ya ukombozi, na umetupa point nadhani nzuri sana ya kutembea nayo kwamba kifo cha Kristo hapa duniani hakikuwa tu ndo mwisho wa safari ya ukombozi ya mwanadamu, bali hata hichi anachokifanya sasa hivi kutuombea ni mwendelezo wa kile ambacho alikwisha kukianzisha. Asante sana ndugu Boniface. Brian, karibu tuambie kitu katika siku ya Alhamisi.
Asante ndugu mwenyekiti. Katika siku ya Alhamisi nimejaribu kupata picha hii. Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Unajua tunaiangalia Yesu kama tu mwombezi wetu, lakini kichwa kinaenda mbali zaidi. Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Tukirejelea siku ya Jumanne inasema hukumu imekuja. Kwa maana tuko kipindi ambacho hukumu inaendelea katika ulimwengu huu.
Yes.
Na tukielewa hili, Yesu ni mwombezi wetu katika hukumu, na napata picha hii ambapo kuna hakimu ambaye amekaa katika kiti chake, yuko tayari kumhukumu mwanadamu, na yuko mshtaki upande wa pili ambaye ni Shetani, lakini Kristo yuko upande wa kuume akijaribu kusimama kama wakili wetu mwanadamu. Kila ambapo mshtaki analeta shtaki lake kwa hakimu, Yesu anasimama kama wakili wetu akijaribu kumuonyesha kwamba nilitoa kafara yangu kwa ajili yake. Anazidi kutuombea, anazidi kututetea ili tupate nafasi ya ukombozi. Nimependa quotation moja ambayo imeandikwa hapa ambayo inasema maombezi ya Kristo kwa ajili ya mwanadamu ndani ya patakatifu pa mbinguni ni muhimu sana kwa ajili ya mpango wa wokovu kama kifo chake msalabani kilivyo muhimu. Amtuelewe na kujifunza hichi kwamba mpango wa wokovu wa mwanadamu haukuishia tu msalabani. Ni mchakato ambao Kristo anaendelea na anazidi kutuombea siku baada ya siku. Tunapoangalia somo la wiki hii, tunamwangalia Kristo anapoingia katika patakatifu pa patakatifu katika mwaka 1844. Anaanza kuwaombea wanadamu ili kupata nafasi ya wokovu, lakini kipindi hicho hicho swala la hukumu ya upelelezi limeanza, ambapo kila mwanadamu ambaye alikwisha fariki katika siku za nyuma na huenda ambao wataishi katika siku za kuja kwa Yesu Kristo, hukumu imeshaanza kutolewa. Swali linabaki kwamba Kristo anasimama kila siku kwa ajili kututetea katika hukumu hii. Inabakia sisi wenyewe sasa kuchagua katika hukumu hii, tutabaki kuchagua upande upi? Je, tutasimama upande wa Kristo au tutasimama upande wa pili? Kitu cha pekee ambacho nimejifunza katika somo la wiki hii ni kuangalia kwamba Kristo kama mwombezi wangu ananiombea kila siku. Na kama Kristo ananiombea kila siku, nina haja gani ya kujidai? Yaani unajua kuna wakati fulani kama Kristo tunapofanya vitu vizuri tunajionyesha kana kwamba sisi tumeweza kwa nguvu zetu, lakini laiti tungetambua nguvu ambayo Kristo anajaribu kuiwekeza kwa ajili ya kutuombea sisi, huenda tusingepata nafasi hata ile hamu tu ya kujidai sisi wenyewe. Ni kitu ambacho nimejifunza katika somo la wiki hii kujaribu kuelewa kwamba pamoja na yote, pamoja na kwamba huenda kuna wakati hata mimi mwenyewe nasahau kuomba, lakini kama Mkristo ambaye nimeweka imani yangu kwa Kristo, Kristo siku zote anasimama mbele ya Mungu akijaribu kuomba kwa ajili yangu. Mienendo yangu na ya maisha yangu inapobadilika siku kwa siku, nitambue kwamba sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, huenda hata sio kwa maombi yangu, ni Kristo tu anapolilia Mungu katika kiti cha enzi, kijana huyu nilipia, nilitoa kafara yangu kwa ajili yake ili napata nafasi ya ukombozi. Ni kitu ambacho kinanitia nguvu kuelewa kwamba rehema za Mungu, na katika pambano kuu ambayo ndio somo la robo nzima, inajaribu kuonyesha tabia ya Mungu. Tukimuelewa Kristo pia kama Mungu, inajaribu kuonyesha tabia ya Mungu kwamba Mungu ni mwenye upendo, anajali. Na kuongezea katika swali ambalo liliulizwa katika siku ya jana, tukijaribu kumhusisha huyu Mungu akiwa ni Mungu mwenye rehema, lakini Mungu mwenye haki, tunagundua kwamba anafanya haki kwa kuwa ilimbidi kutoa kafara ambayo ni kamilifu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Ilimpasa mwanadamu haki, akajitoa yeye mwenyewe kama rehema. Na baada ya kutoa kafara yake, tunakuja kugundua kwamba anatekeleza haki kwa kumwezesha huyu mwanadamu kuitii sheria ya Mungu. Kumbuka, sio kwa uwezo wetu ambao tunaweza kutii, lakini ni kwa nguvu na uwezo wa Yesu Kristo.
Yeah, asante sana Brian. Mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika kipindi hiki cha lesoni juma hili, ikiwa ni siku ya Alhamis, Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Tunaye mwombezi kwa Baba. Tunaye mwombezi kwa Baba. Je, hili litoshe kutufanya tu relax na tusirejelee toba na tusirudi magotini na kutafuta toba, kutafuta mapatano na huyu Mungu? Hapana. Tunachokifanya sisi na tunachotakiwa kukifanya ni kutengeneza mazingira ya kumfanya huyu mwombezi apate cha kusema kwa huyu Baba, yani apate sasa cha kusema kwamba kupitia toba ya fulani, kupitia hichi ambacho anakikiri ya kuwa amekitenda na amekosea, basi mimi kifo changu, damu yangu iliyomwagika msalabani itoshe kutoa msamaha wa haya yote. Ndugu Boniface.
Asante sana.
Yeah.
Karibu, tukiwa tunafikia miisho kabisa ya siku ya Alhamisi.
Kuna kitu hapa mwalimu nilitaka kukiweka na nilisema kwamba kwa nini bado kuna haja, yani tunahitaji maombezi ya Kristo katika patakatifu. Ni swala muhimu pia kufahamu. Unaweza kufikiria sasa naomba nini wakati alishakufa msalabani na kifo, lakini tutagundua kwamba Yesu alikufa yeye ambaye hakufanya nini? Hakufanya makosa. Yaani ukiangalia tu katika mtindo wa haki unaweza kuona kama hakuna haki fulani, kwa sababu kama ukienda mahakamani mtu aliyehukumiwa kunyongwa, huwezi ukasema kwamba mimi nife baada ya hapo akakubalia. Haiwezi kutokea, yani hata kama hizi kesi gani kwamba mimi ninyonge huyu mwachie, kwa sababu wao watasema huyu ndiye aliyefanya makosa, sisi tunataka kumnyonga. Kwa hiyo kwa maana gani nataka tu kuleta ile logic ya kwamba yani bado tunahitaji kupata msamaha kutoka kwa Kristo. Ndio maana yeye sasa inapaswa atuombee, kwa sababu kiuhalisia kifo alichopitia yeye ilipaswa tupitie sisi. Kwa hiyo amechukua mbadala wetu. Kwa hiyo tunachopata msamaha tunaopata ni kupitia kafara yake ile iliyofanyika. Ndio maana bado tunahitaji maombezi ya Kristo kwa Mungu. Asante.
Asante sana ndugu Boniface. Ikiwa ni miisho kabisa ya juma hili, siku ya Alhamis, Yesu mwombezi wetu katika hukumu. Nikukumbushe tu mtazamaji unayezidi kutufuatilia, ni masomo haya ambayo yatakusaidia wewe kujifunza Biblia katika hali ambayo ni rahisi, ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Kipindi hiki kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya Sakina kila usiku wa saa 2 unapata wasaa walau dakika 10 mpaka 15 za kurejelea, masaa tu machache dakika chache tu za kurejelea kwa ufupi neno la Mungu, tafakari fupi juu ya huyu Mungu, nini ambacho anatamani, anachokitaka tukifanye kwake. Katika siku ya kesho tutakwenda kufanya summary ya somo ya juma zima. Tutajifunza kwa ufupi ufupi nini ambacho tulikipata na nini ambacho tutatamani kuachia mtazamaji wetu. Katika screen kuna namba zinapita hapo, hizo namba utazitumia kushiriki na sisi katika hichi kipindi kwa njia ya maswali, lakini pia kwa ushauri, lakini pia kwa nyongeza yoyote ile. Karibu sana ukapate kushiriki na sisi. Basi Julius, tupatie ombi.
Basi tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo tena. Tunakushukuru kwa kuwa umetusikizisha neno lako. Tafadhali endelea kulifunua ndani ya mioyo yetu, si tu tukaelewe habari ya kifo chako na huduma yako, lakini pia tukaelewe jinsi unavyotuombea na jinsi tunavyopaswa kufanya. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.